Yani ni moja kati ya misaada au msaada atakaokuwa ameufanya kama misaada anaofanyia watu wengine. Atakuwa amenisaidia mimi kama mdogo wake. Niwe msanii wa aina gani Harmonize, mimi nitaendelea kumkubali. So kwa maana mkubali tu eti kisa labda nichukue, sijui anifanyeje nisaidie, hapana. Yaani ni short, mimi namkubali sana hata kwa kazi anazozifanya.
Watu wanasema kwamba Harmonize anapenda haraka sana, kwamba ametoka Wasafi ana muda mrefu, lakini sasa hivi anatangaza pia wasanii wake. Tumeona alimtangaza Ibraah, akaja sasa hivi amechukua hawa wasanii wawili. Unahisi huu muda ambao amefanya haya yote ulikuwa sahihi kwa haya yote ambayo ameyafanya?
Kiufupi mimi niseme Mungu ambariki, kwa sababu yani hapo ndipo tunaona maendeleo yanaendelea, yani anakuwa sawa. Na ni moja kati ya Harmonize ni msanii ambaye ana huruma sana, kwa sababu ameona kwamba kile anachokipata agawane na wenzie. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Mimi naona yupo sahihi, yupo sahihi, yupo vizuri sana tena. Mungu aendelee kumfanyia wepesi, apate hata zaidi ya vile alivyo navyo. Fresh.
Labda huku unasubiri kuona Harmonize akusapoti, kwa upande wako nini ambacho unakipambania katika muziki wako?
Mimi bro naandika, natunga, na rekodi, naimba, tunapambana hivyo hivyo. Ni short, yani sambamba na muziki mimi nashughulika na kazi mbalimbali. Yeah, kwa hiyo ni hali ya kawaida tu. Mimi muziki naupenda, nafanya kweli. Naandika, naimba, natunga mimi kama mimi. Yani nipo vizuri kiufupi. So nitapambana, napambana kadiri ya uwezo wangu ninapofikia. Ila hata support inahitajika ili labda niweze kupiga hatua moja kwenda nyingine. Nafanya kweli. Na hata hivi karibuni, muda si mrefu, kama Mungu akijalia uzima, nitaachia ngoma kama tano hivi yani. Yes.
Labda before hujawahi kuachia nyimbo yote?
Nilishaachia ngoma kama tatu hivi. Kuna ngoma inaitwa Nimerudi, kuna ngoma inaitwa Tamu Yangu, nyingine inaitwa Nadokoa. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri, inafanya vizuri sana.
Labda saa hizi tunamwona Harmonize anakuja juu sana, lakini kuna maneno ya watu pia mitandaoni wanasema kwamba Harmonize anataka kumwangusha bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond. Kwa upande wako hizi comment unazungumziaje?
Hayo ni maneno ya watu bro. Yaani hayo ni maneno ya mitandaoni. Ni maneno ya mitandaoni. Ni maneno ya mitandao bro.
Lakini haiwezi kutokea.
Kiufupi mimi ninachokiamini kwamba Harmonize atabaki kuwa Harmonize na Diamond atabaki kuwa Diamond. Yeah, yani Mungu anatoa riziki kwa kila mmoja kulingana na kazi nzuri anayoifanya. Yani wewe ukifanya kazi nzuri basi hata Mungu anabariki. Kwa hiyo mimi ninachokiamini kwamba kipato cha Diamond ni cha Diamond, kipato cha Harmonize ni cha Harmonize. Umeona, ndio maana akaitwa Harmonize, mwingine akaitwa Diamond. Diamond ni Diamond, Harmonize ni Harmonize. Hayo ni maneno ya mitandao.
Nikikuuliza kitu kimoja kwamba nini ambacho nikipenda sana kwa Harmonize kuliko wasanii wengine, utanitajia ni nini?
In short ni kwamba Harmonize nampenda kwa kazi anazozifanya, muonekano na jinsi anavyowasaidia watu, anawajali watu. Sio mtu wa kuvimba nini, yani sio mtu wa kujisikia vile, si unajua eh? Ya, nampenda. Afu ni mtu ambaye anapenda sana kusimulia hata maisha ambayo ameyapitia hapo nyuma kidogo. So yale maisha ambayo amepitia sana, hata mimi yani niseme ni mule mule yani, si unajua?
Labda ukipata nafasi ya kumshauri Harmonize kwa sasa hivi kwa matukio ambayo yanakuwa yanaendelea, utamshauri nini?
Mimi cha kumshauri Harmonize aendelee kuwa na moyo mzuri. Yani vile tunavyomzoea abaki kuwa hivyo hivyo, labda tu abadilike kuongeza ubora, kujiboresha katika swala zima la sanaa, utunzi, uandishi. Mimi naona yupo vizuri, lakini kama atakuwa na uwezo wa kufikiria zaidi ya pale anapofikiria itakuwa vyema zaidi.
Labda nyimbo gani ambayo Harmonize unaikubali?
Nazikubali nyimbo zote bro. Nazikubali nyimbo zote, ila kuna nyimbo fulani ameitoa hii ya mama, si ndo anayo, si hello mama, ile hello mama naipenda sana ile nyimbo fresh.
Nyimbo gani ambayo ukikaa mwenyewe unapenda kuimba?
Never napendaga kuimba, japo naimba mara kibao ile Never. Yani in short ninazo Ngoma ninazo ambazo nakuwa naimba za Harmonize ya.
Swala moja la kumalizia kwa watu ambao wanakutazama, una nini la kuambia pia?
La kuambia ni kwamba wanisapoti, wasikate tamaa, wasinikatie tamaa, waendelee kunisapoti, na pale ninapofanya vizuri basi fresh tuendelee kuishi na mambo mazuri, na pale wanapohisi kwamba labda nimeyumba, so tunaelekezana. Unajua hata comment nyingine unakuta hazifai. Sasa mtu anakuta na comment anakutukana, sijui nini, hajawahi kukuona, anakuona tu mtandaoni, yani hata ukinitukana mimi kwenye upande wa comment unakuwa unajiumiza. Umeona? Kila mtu anapambania ndoto zake, hakuna naye anayewaza kurudi nyuma. Wote tunaweza kusonga mbele. Hata maskini hajapenda kuwa maskini. Kila mtu anapambania ndoto zake ili aweze kupiga hatua. Mimi ni Harmonize fresh.
Labda la mwisho tuimbie nyimbo ya Harmonize moja.
Hello mama, leo nimepata kisimu cha kuazima, nikaona tangalau nijue hali yako. Vipi upo salama? Ni anadhumuni nijue kama umzima, hadi nimesahau shikamoo heshima yako. Ingawa bado mambo magumu, ila sijachoka napambana. Ulini sina kudhulumu, ni makosa kwa labana. Wasikudanganye na picha za mitandao, ukahisi na kochoa. Uniombe kila kukicha, mimi ni mwanao, ipo siku nitatoboa. Nimesikia mjomba Isa yule fundi mbao tayari ameshaoa, ila yote 9 10 mwanao, moyoni na doa la kuishi mbali na wewe. I love you, I say I love you mama. Yo. Hivyo yani bro. Mimi naweza nikawaza kufika hapa, yeye akawaza kufika hapa. So nikisema kwamba nianze kumjadili na kumjaji mtu nitakuwa namkosea, kwa sababu sijui ndani ya nafsi yake kuna nini, kwamba ananifikiriaje, ananifikiria nini. Hivyo yani mimi naendelea kumwombea leo na kesho, na nitamkubali leo kesho mpaka mwisho wa uhai wangu. Hata nije niwe msanii wa dunia, hata niwe msanii wa aina gani, Harmonize mimi nitaendelea kumkubali. So kwa maana mkubali tu eti kisa labda nichukue, sijui anifanyeje, nisaidie, hapana. Yaani ni short, mimi namkubali sana hata kwa kazi anazozifanya fresh.
Labda imetokea hivi hayo imani zako ambazo zinasema kwamba ipo siku Harmonize atakuchukua zikaferi, kwamba Harmonize asikuchukue pia, wewe upande wako utaichukuliaje hiyo hali?
Nina imani bro, kama Mungu aliandika yes, mimi nitatoka tu kivyovyote. Siwezi kuchukua maamuzi yoyote zaidi ya kumshukuru Mungu. Sawa? Na siwezi kumjadili mtu nikakaa nikaanza kuumiza kichwa eti fulani hajanichukua, hapana. Yaani kumsaidia mtu ni imani, ni imani ya mtu. Kwa hiyo akinichukua mimi atakuwa mimi kama mdogo wake. Yaani ni moja kati ya misaada au msaada atakaokuwa ameufanya kama misaada anaofanyia watu wengine. Atakuwa amenisaidia mimi kama mdogo wake. Lakini sasa kusema kwamba asiponisaidia naweza nikanungunika kwamba nikaumia sana kupita kiasi nini, hapana. Hapana. Yaani mimi ninachokiamini kwamba kutoka Mungu atanifanyia wepesi. Kama kweli niliandikiwa ndio nitatoka.
Labda tukizungumzia wale wasanii ambao wamepata bahati ya kusainiwa pale Konde Gang, vipaji vyao kwa upande wako unavionaje?
Vipaji vyao kwa upande wangu mimi naona wapo vizuri, kwa sababu kila mtu pale anaonyesha uwezo wake, anafanya kadri ya uwezo alionao, anaandika, anatunga, anaimba na watu wanaelewa. Kwa kila mtu ana sikio lake la kusikiliza kazi ya sanaa. So fasihi simulizi ni kazi ambayo inahitaji umakini zaidi. So mpaka anawachukua anawaweka pale Harmonize, tayari ameshaona uwezo wao ni mzuri, ni mzuri, ni short, ni mzuri.
Watu wanasema kwamba Harmonize anapenda haraka sana, kwamba ametoka Wasafi ana muda mrefu, lakini sasa hivi anatangaza pia wasanii wake. Tumeona alimtangaza Ibraah, akaja sasa hivi amechukua hawa wasanii wawili. Unahisi huu muda ambao amefanya haya yote ulikuwa sahihi kwa haya yote ambayo ameyafanya?
Kiufupi mimi niseme Mungu ambariki, kwa sababu yani hapo ndipo tunaona maendeleo yanaendelea, yani anakuwa sawa. Na ni moja kati ya Harmonize ni msanii ambaye ana huruma sana, kwa sababu ameona kwamba kile anachokipata agawane na wenzie.
Umeona? Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Mimi naona yupo sahihi, yupo sahihi, yupo vizuri sana tena. Mungu aendelee kumfanyia wepesi, apate hata zaidi ya vile alivyo navyo. Fresh.
Labda huku unasubiri kuona Harmonize kusapoti, kwa upande wako nini ambacho unakipambania katika muziki wako?
Mimi bro naandika, natunga, na rekodi, naimba, tunapambana hivyo hivyo. Ni short, yani sambamba na muziki mimi nashughulika na kazi mbalimbali. Yeah, kwa hiyo ni hali ya kawaida tu. Mimi muziki naupenda, nafanya kweli. Naandika, naimba, natunga mimi kama mimi. Yani nipo vizuri kiufupi. So nitapambana, napambana kadiri ya uwezo wangu ninapofikia. Ila hata support inahitajika ili labda niweze kupiga hatua moja kwenda nyingine. Hata wewe hivi unavyonihoji, unaniuliza maswali, ni moja kati ya support. Unataka kujua kwamba kitu gani ninachokifanya.